Sababu hata kiongozi aliyefariki makao makuu yake yalikuwa Dodoma, nyumbani kwake kulikuwa Dodoma. Huku anakuja tu kimchongo, wakati wa uchaguzi ukifika anaondoka Dodoma. Na leo tumeletewa mtu hapa, alikuwa sijui mkuu wa wilaya wapi huko, atakuja hapa atakudanganyeni, atawaambia maneno mengi, lakini atakuwa hawaambii nyinyi, na kwa sababu anajua nyinyi mtakuwa mji kumsikiliza kama mnavyotusikiliza sisi, ndio ataleta watu kutoka huko kwingine, watawapa hela, lakini wataleta viwanja hivi kwa kusema kwamba watu wa mji huu wamewaitikia, kumbe ni legitimacy tu, ni uongo. Mwisho wa siku wakishachaguliwa na hao watu wao, hawataleta barabara, wataendelea kuongeza mageti, wataendelea kusema mahindi yauzwe shilingi 400, wataendelea kusema wananchi wa hapa mnauza mahindi yenu stakabadhi ghalani, kumbe sio kweli. Stakabadhi ghalani wanaenda kuuza wafanyabiashara, na nyinyi mnanyonywa na hao wafanyabiashara ambao wataenda kuuza stakabadhi ghalani. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa wahalalishaji wakubwa wa matatizo yetu kwa viongozi. Nyinyi mmekuwa watu ambao mnahalalisha kwamba sisi hatuna shida, sisi hatuna matatizo, sisi tumeridhika kwa viongozi, kwa sababu hata kama hamujawachagua wakadai mmewachagua, nyinyi hamupazi sauti kuwa sio kweli. Hata kama hawajaleta barabara wakasema wameleta barabara, nyinyi hamsimami na kusema sio kweli. Hata kama hawajaleta shule mzuri na wakasema Matimila kuna shule mzuri tena safi, nyinyi hamtamki kusema kweli, hapana, hatuna shule. Hata kama hatuna maji safi na salama, maji tunayokunywa ni mabovu, wao wakasema kuna maji safi na salama, sisi hatupazi sauti ya kusema hapana, hatuna maji safi na salama. Tunatakiwa tuondokane na uoga, tunatakiwa tuondokane na mazoea. Sasa tufanye vile tunaona inafaa kwa kufanya mabadiliko ili tupate barabara za lami, ili tupate shule mzuri, ili tupate zahanati bora na dawa, ili tupate maji safi na salama, ili tupate umeme wa kutosha. Tunahitaji kufanya mabadiliko ya kuchagua viongozi. Sasa basi, mimi elimu hii niliyotoa naamini mmenielewa, kwa sababu ni mwenzenu. Nimeongea kwenye Kiswahili rahisi sana, nimeongea kwenye mifano hai, na kimsingi wewe hata ukipapasa macho yako, neno langu kuu nimesema miundombinu mitano. Tukianza tu kwenye barabara unaona kabisa maendeleo hapa hatuwezi kupata, miaka nenda miaka rudi kwa barabara hii ya udongo. Nimesema tunahitajika tupate zahanati na dawa na wahudumu. Mimi sijawahi kwenda, lakini nina ushahidi kwa sura ninayoiona ya kijiji hichi, hatuwezi kuwa na zahanati bora na wauguzi bora na dawa, haiwezekani. Sijaenda, lakini kwa kuangalia tu kwa sura, mandhari, kama barabara ndio hii, kama mandhari ya kijiji ndio hichi, hatuwezi kwa yani. Lakini nimepita pale, nimeiona shule. Kwa kuiona tu ile shule, kwa kuiona, sijawahi kwenda kusoma wala mwanangu hayupo, lakini kwa kuona tu ile shule, naamini hatuwezi tukapata elimu bora kupitia miundombinu ya shule ile, ambayo hata mwalimu anatoka nyumbani kwake kusafi, anakuja shuleni, anaona inamkatisha tamaa miundombinu ile. Lakini naamini sijakunywa maji hapa, lakini kutokana na ikolojia ninavyoiona na vyanzo vya hapa, ni ngumu kupata maji safi na salama. Sikai hapa, lakini naona miundombinu ya umeme. Miundombinu ya umeme haiwezi ikamfanya mtu alete kiwanda huku Kwa miundombinu hii ya umeme. Maanake naona umeme tunaopata huku ni mdogo, ambao hautamshawishi kiongozi au tajiri kuleta huku kiwanda ili watoto wetu, vijana wetu wapate kazi viwandani huku wakiendelea na kilimo. Kwa hiyo kwa kusema haya, narudia tena na kukuombeni siku ya tarehe 26 saa 2 asubuhi fikeni kwenye vituo vya kupigia kura ukiwa na kwamba naenda kufanya mabadiliko ya kiuongozi ili nipate maendeleo, na hapo utaenda kumchagua Mheshimiwa Yusuf Lai kutoka chama cha wakulima. Kwa kusema haya, naomba niwakilishe.